Shoga yangu, na usichokijua, sifa ya mwanamke ni kupika. Sasa anavyoniambia nisipike, Bwana Haruni akalewa na anavyovipenda vyakula vyangu basi. Hey.
Usinijibishe, nitakupiga.
Jaribu nikumwagia haya mafuta ya moto. Ovyo. Mwangalie vile lile gauni lake kama uza nyama. Ovyo.
Mashallah banga. Lakini shoga yangu. Na siku naenda kwake. Je, kupewa maji mimi? Siku hizi wala sikula. Domo, maliza ganda zako. Mambo mazuri si haya bwana. Ninywe maji mimi. Yabaki.
Nikuwekee maji mengine.
Na tosha basi.
Ah, vipi?
Dada mkarimu wewe.
Asante, hata yeye ni mkarimu.
Yaani umemshinda hadi wewe shoga yangu Mwanaidi cha upepo. Maana kila siku nikija haja kunipata haya maji ya kunywa ambako umenipa.
Sasa alikuwa mwaishije nyinyi kwenye urafiki wenu?
Tuishi hivyo hivyo, tukija twasengenya, tukimaliza kila mmoja aondoka na njia yake.
Haya, sawa. Karibu niambie.
Asante. Alafu wewe dada mzuri. Yaani umemzidi kwa kila kitu ndugu wangu. Unajua umemzidi? Kwanza una rangi, una jicho mtoto, shepu, yani mpaka nakupenda.
Asante, ila kuna ambavyo mimi nimemzidi na pia kuna ambavyo yeye kanizidi.
Kama vipi tena?
Kwenye swala la mdomo, swala la ushirikina, Mwanaidi amenizidi tena. Nishai kumfuma yule bibi live bila chenga. Ananivunjia mimi nazi niachane na mume.
Hapo kwenye ushirikina. Ondoa shaka kabisa. Tena roho yako itulize. Maana mimi mwenyewe ndo nampeleka huko. Mimi tokea siku ya kwanza kukuona ndugu yangu nimekupenda, siseme dhambi. Kwa hiyo akiniambia nimpeleke kwa mganga wa mapenzi, dada mimi nampeleka kwa mtabibu wa zongo. Kwa hiyo mama, kuhusu swala sijui ushirikina kukuroga, achana na hizo habari kabisa. Hakuna hata jambo moja ambalo kweli litakuzuru. Hizo nazi zenyewe mimi ndo nilompeleka. Akazipeleka huko kwenye mambo ya zongo. So huku, maana huku unajua kama ningempeleka huko angeenda kuumiza. Nilimpeleka kwenye mtabibu wa zongo. Zikaandikwa kilichoandikwa, ndio maana hata mpaka sasa hivi uko mzima. Ningempeleka kwa yule mwenyewe bingwa konki. Shoga yangu, kwa sasa tuko kwenu, tumekuja kulia.
Haya, asante. Mimi ninachoshukuru tu Mungu wangu mwenyewe ananilinda, maana ninayopitia ni mengi humu ndani ya hii nyumba. He. Ila namshukuru Mungu, Mungu mwenyewe ananilinda, anajua aniokoe vipi.
Ila shoga yangu, hapa mimi nina mambo haya mawili. Jambo la kwanza ambalo ndo la umuhimu, Mwanaidi akija sije ukamwambia kitu chochote. Mama ni stiri mwanamke mwenzio.
Kwa hilo wala usijali, maana mimi huo muda wa kukaa na Mwanaidi cha upepo tukaongea sina. Kwa hiyo kuwa na amani.
Shoga yangu, jambo la pili ambalo ndo la umuhimu sasa. Ai, sio mtaani maisha magumu eh?
Mtaani maisha ni magumu, tena ni magumu haswa.
Sasa sijui hata nianzie wapi.
Wewe niambie tu wala usijali. Yaani wewe kuwa huru. Jisikie uko nyumbani.
Haya, hamna neno. Wajua uko mtaani jinsi maisha yanavyonipiga. Shoga yangu, nenda kuchukua mkopo wa kausha damu huko.
Kila siku marejesho shilingi 4,000. Basi unanipiga chenga huo. Hapa na 2,000 tu.
Mkopo. Mkopo huo. Yaani huo mkopo umeenda ulikuwa una biashara gani unataka ufanye mpaka ukaenda kuchukua mkopo?
Biashara wapi ndugu yangu? Ni masuala tu ya kujiweka mwili wangu sawa, kujikinga kinga, maana nilienda kwa mganga ndugu yangu. Nikaagizishiwa mbuzi mama. Sasa mbuzi hela siwajua tena, mimi sina kazi yote, nipo tu mtaani. Nikaenda kuchukua mkopo kausha damu mama. 100,000. Nikaenda kununua mbuzi.
Yaani mambo ya waganga ukachukua mkopo. Sasa masuala ya kishirikina na mkopo wapi na wapi? Kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Mwisho wa siku utakuwa unadaiwa kwenye mkopo na mganga kashachukua hela, kashakula, mshafanya hizo mambo yenu ya kishirikina, eh? Utapata nini hapo?
Huko kwenye mbuzi kwenye nadaiwa, fungu la mganga bado nadaiwa, na huku kama hivyo nadaiwa shilingi 4,000 kila siku.
Haya sawa. Yote tisa. Lakini hiyo pesa mimi nitakusaidia, nitakupa ufanikishe hicho unachokitaka, lakini nikushauri tu Amina, huo mwenendo unaoenda nao sio mzuri, kwa sababu umeenda kuchukua mkopo kausha damu, umefanya ulilofanya, huna biashara nzuri, huna biashara mbaya. Wategemea mkopo utaulipa kwa nini? Au utaulipa kwa design gani? Maisha sasa hivi ni magumu. Sisi tuliokuwa kwenye ndoa tunatamani hata tufanye kazi ili tupate kusaidiana, kwa sababu sawa ni mume yeye anatafuta, ila mnatakiwa msaidiane, kwa sababu leo kuna kupata kuna kukosa. Hauwezi ukamtegemea yeye kila kitu, hata kama ni mwanamume. Sembuse wewe uliokuwa nje ambaye huna mume. Na yani nakuwa kukushauri shoga yangu, yani jitume, fanya kazi, hakuna cha bure. Jua ni kali, au wanaume wanapambana, yani ile hela yake mtu kuitoa anaona tabu. Kwa hiyo hebu jikite sana kwenye kufanya biashara, eh? Kwa sababu ile deni ulojitia ni kubwa. Hebu fikiria kila siku upeleke shilingi 4,000 kwa mwenzio, kila siku upeleke 4,000 kwa mwenzio, eh? Hebu acheni na hizo habari, fanyeni maendeleo. Mbona wanawake tunaweza sasa hivi?
Sawa, nimekusikia dada yangu. Yaani mwenyewe pia nataka nikimaliza tu mikopo ninodaiwa, sitaki kuchukua tena mimi, yani ndo nishakoma dada. Hey, mimi sitaki kudhalilika. Nitaacha kabisa, nitafute kazi nifanye mimi, nitakachokipata mwenyewe nitakuwa naeka.
Basi usijali, mimi nakusaidia. Na hata siku nyingine wewe ukiwa umekwama, basi niambie mimi kama nacho nitakusaidia. Wala usijali.
Kweli? Sawa, hamna shida. Mi itakuwa naja kukutembelea siku moja moja hivyo hivyo.
Karibu hapa nyumbani, we karibu.
Hivi dadangu niambia unaitwa nani vile?
Yaani nikutaja jina langu ile muungane mkaniroge.
Bwana, sasa nitakurogea nini ndugu wangu? Wakati nishakwambia mimi sasa hivi niko upande wako mwanzo mwisho.
Haya, mimi naitwa Shufaa.
Mashaallah, jina lako zuri. Sasa hivi nikuonyeshe kama mimi sitaki na kukuroga. Sina shida jina la babako wala la mamako. Nikikujua mwenyewe tu yatosha.
Haya, sawa. Pole na kazi mume wangu.
Asante mke wangu.
Haya, soko nakotoka.
Huko ninakotoka kiukweli namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kazi zimeenda vizuri, lakini yote hii naamini ni dua zenu wake zangu. Asanteni sana.
Sawa mume wangu, ila nimekuandalia surprise mume wangu.
Surprise tena?
Ndiyo. Mbona umeshtuka?
Haya, surprise gani tena?
Aya sawa mume wangu, yaani nataka tutoke hapa tuende tukatafute hoteli nzuri tukaenjoy mimi na wewe.
Wow.
Yaani tusilale hapa nyumbani leo.
Asante mke wangu, kiukweli unaonyesha upendo wa dhati. Naamini unanipenda, na hayo unaonifanyia yote naamini ni upendo kutoka moyoni mwako. Lakini sasa surprise yenyewe umeileta katika kipindi ambacho mifuko yangu kidogo imekauka. Kwa nini usingesema hata mwisho wa mwezi hivi? Wallahi ningekupeleka hoteli hata nyota 5.
Usijali mume wangu, hizo hela ulizokuwa ukiniachia achia nimeweka mwenyewe hivyo hivyo, kwa nina imani hiyo nilokuwa nayo itatutosha.
Mke wangu, kwa hiyo unamaanisha hii show unaisimamia mwenyewe?
Haswa mume wangu, naisimamia mwenyewe na kuichuchumalia kama kangaroo.
Wow. Sijui niseme nini mke wangu, lakini niseme asante sana. Asante sana mke wangu.
Usijali mume wangu.
Lakini chingine itakuwa ni busara zaidi tumuage na mwenzako. Kwa hiyo naomba ukanitie ili naye tumpe hizi taarifa.
Aya sawa mume wangu, ngoja nichukue nguo pale nikakunyoshee pasi ili kesho ukitoka hoteli uende zako kazini moja kwa moja.
Sawa mke wangu. Asante.
Asante pia mume wangu.
Nahisi amani, kupendwa raha, mepata matibabu, sina jeraha, na kule matesoni nimepakimbia, penzi sio adhabu, sasa najionea. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani.
Nasikia mume wangu unaniita.
Habibti.
Ndio mke wangu. Kuita hapa kuna jambo kidogo nikutaarifu. Mwenzako hapa ameniomba leo zamu yake tusilale hapa nyumbani. Na hii atatumia gharama zake yeye mwenyewe. Sababu ameniandalia surprise, akasema mume wangu leo nataka tukalale hotelini. Kwa hiyo kwa sababu ni surprise na kwa sababu ile jambo ameliandaa yeye, nikaona ni jambo zuri, sababu kuna leo na kesho. Hata wewe naye ikifika zamu yako unaweza ukaniandalia surprise. Na haya ndiyo mahaba, haya ndiyo mapenzi mke wangu. Jambo kama hili linadumisha amani, linadumisha ndoa, mapenzi yanadumu. Sawa mke wangu. Kwa hiyo nikaona si vyema tuondoke tu hivi bila kukupa taarifa. Kwa hiyo nimekuita hapa mke wangu nikwambie kwamba leo hatutolala hapa nyumbani. Nafikiri kuonana itakuwa ni kesho inshallah, panapo na majaliwa. Sawa mke wangu.
Mume wangu mimi sipo tayari na safari. Mimi ningeomba tu mwende kesho.
Kwa kesho sawa, tunaweza kwenda, lakini sasa hili jambo amelipanga yeye mwenzako na amesema ni muhimu twende leo. Sasa tusema tena nimkatalie, nimwambie twende kesho, na tukienda kesho itakuwa sio surprise tena hiyo.
Kwani kuna ulazima? Eh? Mwache nyumba yenu, vitanda vyenu, mwende mkalipe chumba huko mlale. Si mlale hapa. Na kama ni hizo surprise si mnunuliane humu ndani. Eh? Basi lala hata kidogo.
Lala dakika 10 tu kwa sababu natoka kazini mume wangu.
Mke wangu, naamini hata wewe siku unaweza ukataka jambo, nikisema na kukatalia utajisikiaje? Si utakasirika? Hivi wewe hili jambo angekuwa umelipanga wewe au la ingekuwa mwenzako anakusikia hivyo unavyokataa, si mnatengeneza chuki hapa? Hebu kuwa radhi mke wangu, mbona jambo la kawaida tu.
Hapana, sio chuki.
Alafu hata wewe zamu yako itafika, mimi kuahidi tu, itakapofika zamu yako mke wangu, hilo jambo nitalisimamia mimi. Mtoto wa shilingi 10.
Haya, nendeni mkapate miji ajali huko mufe, mtajua na wenyewe.
Kwa hiyo umeamua utuombee dua mbaya sasa.
Sio kama mama alikuambia dua mbaya. Kila nikikulazimisha ubaki mume wangu hautaki. Sasa mimi nifanye nini?
Mume.
Kitumwa mtu kama saa yote tumwa mtu tu nini, ungeamba kalete kitanda ndio ungerudi jioni. Tushazeeka, si migongo haifanyi kazi. Naona vimacho vyote vipo kwenye mfuko huko. Una shauku mwanamke kujua nimekuletea kitu gani.
Sasa mume wangu naona unamkuja na kifuko. Nisi tizame jamani.
Aya, otea, nimekuletea nini?
Bana, mimi siwezi kuotea.
Yaani kikunja kunja vizuri kabisa. Mke wangu, kwanza kabisa kabla sijakukabidhi. Okay, vizuri kwanza. Nianze kukushukuru mke wangu kwa jambo zito kubwa ulilonifanyia. Mwenyewe unaweza ukaliona labda ni jambo dogo sana, lakini kwangu wallahi umefanya jambo kubwa sana. Yaani ile show yote umeisimamia wewe bila mimi kutoa senti tano yangu. Sio jambo rahisi bwana.
Kujipanga tu mume wangu. Na mimi nilikuwa nina hamu nikutoe tutoke tuenjoy, kwa hiyo hivyo.
Sasa basi, kwa kile kitendo ambacho umefanya, nikaona na mimi nijitutumue, angalau nipate zawadi ndogo tu nikukabidhi mke wangu.
Zawadi tena mume wangu?
Wewe unaona ulionifanyia ni dogo?
Hapana, ni kubwa mume wangu. Na hakuna zawadi ndogo kutoka kwa mume. Na natamani sana niione hiyo zawadi.
Pokea, naomba ridhika kwa hicho ambacho utakiona.
Kwa hiyo nifungue.
Ruksa.
Basi sawa.
Rangi zako hizo.
Jamani, asante mume wangu.
Asante na wewe mke wangu.
Umechagua mwenyewe, umechaguliwa?
Ai, mimi nachaguliwa na nani mke wangu?
Maana umejua kuchagua, yani zawadi ni nzuri na nimeipenda.
Na mimi najua hizo ni rangi zako. Mimi tena nilivyofika pale dukani nimekiona hicho amevalishwa ule mdoli. Nitizama ule mdoli shepu yake kama wewe wife. Rangi hizi hizo rangi za uzurungi mtoto. Nikamwambia huyu hapa mvue. Sijui kuna chengine, naambia wakataka kunitolea kwenye mfuko, nikamwambia hapana, mvueni huyu. Basi kavuliwa.
Asante mume wangu, ni kikubwa sana kwangu. Yaani nakushukuru. Maana hata nikae mwenyewe niseme mume wangu kaniletea kijora, kaniletea zawadi. Jamani. Sawa. Ila mume wangu, mbona hiki kijora umenunua kimoja tu? Na kati tuko wawili humu ndani. Niko mimi na dada Mwanaidi. Kwa nini kijora ni kimoja?
Kwani mke wangu, hiyo zawadi mimi nimekupa kwa minajili gani? Si kwa sababu kuna kitu umenifanyia? Kwani mimi sitambui kama mpo wawili? Nimekuletea wewe mke wangu kwa sababu kuna jambo umenifanyia. Kwa hiyo unataka useme nini kuhusiana na hicho kijora? Yaani wewe unakuwa mama huruma siku hizi, si ndio?
Hapana. Lakini Mathna haiko hivyo. Ungenunua viwili mume wangu, kimoja cha kwangu, kimoja cha kwake.
Sasa yeye nimnunue kanifanya nini?
Hivi akinona mimi, eh?
Yeye nimnunulie kafanya nini?
Unamnunulia tu kama zawadi mume wangu, sio lazima labda akufanyie kitu. Alafu pia mume wangu, mimi nina imani kubwa. Yeye hana hela, lakini akipata pesa na yeye mbona atakufanyia kama alivyokufanyia mimi?
Nani?
Da Mwanaidi.
Yeye Mwanaidi ndio anitoe mimi out? Mwanaidi huyu atoe pesa yake anigharamie mimi? Ha, wallahi nakunya vifungu fungu hapa na bombwa. Pwa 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 na vipanga hivi. Mshururu Mwanaidi huyu. Subutu.
Mume wangu, mtu hujifunza kutokana na matendo ya mwenzake. Kwa hiyo nina imani na yeye atajifunza, atakufanyia kama alivyokufanyia mimi.
Sasa hapo hapo mtu hujifunza kutokana na
mwenzake.
Hivi wewe haoni haya mapenzi unaonionyesha? Haoni haya mahaba unaonionyesha? Hasa wewe hivi unavyomtetea hii uwasa, hebu basi tumia kumweka chini, kumwambia kwamba mke unatakiwa ufanye hivi kwa mume wako, unatakiwa uwe na kauli hii kwa mume wako. Lakini kila siku mwanamke kauli chafu tu, kila siku maneno machafu, maneno ya jeuri, haijulikani kungu yake alikuwa ni nani. Ndo hawa hawa ambao wamechaguliwa makungu, ambao wameshaachika, wao wanapewa. Sasa sijui wanafundishwa nini.
Sio kwamba anamtetea mume wangu, lakini mimi sitaki nikupatishe wewe dhambi. Mume wangu, mimi ninachotaka kukwambia, hichi kijora hichi umpe Mwanaidi. Alafu mimi ukanunulie kijora chengine utakapopata pesa. Tena kiwe kama hichi, yani rangi hii hii. Maana nimeipenda vibaya mno mume wangu. Na pia mume wangu, mimi nataka usipate dhambi na ututendee uadilifu katika ndoa mume wangu.
Yaani mimi mke wangu mimi na wewe tunakosana hapo tu. Nikifanya jema kwa ajili yako unaligeuza. Azizi wewe.
Niambie mume wangu.
Sawa. Mke wangu. Unajua nimekaa, nimefikiria. Unajua mimi na wewe hapa nyumbani maelewano yetu ni shida sana. Kila siku sisi vurugu, amani hakuna. Napoingia kelele namna moja. Lakini nikafikiria nikagundua ni muda mrefu sana sijakuletea zawadi. Kwa hiyo leo katika pita pita zangu huko mjini nikaona nipitie dukani nikuletee zawadi, na naamini leo utafurahi, meno yote 32 yataonekana. Tena nikakuchagulia ile rangi unayoipenda mke wangu. Kitu moja kabisa. Wow. Tiding ting. Ah. Pokea mke wangu. Kidogo cha mumeo ndio kikubwa hicho. Inshallah.
Hivi mume wangu, kwenye kupita pita zako kote, kwa hiyo hii ndo zawadi eh?
Si zawadi hicho nimekuandalia kijora kipya kabisa hicho.
Yaani nilizania utaniletea iPhone ya macho matatu. At least iPhone ya macho mawili, waletea kijora. Asa hichi kijora sisi tukienda kufanya kampeni sitapewa vingi. Eh? Nikiwa tuna shughuli nikisambaza hasara sinapewa na mimi. Alafu isitoshe ndani na vijora kibao. Hasa hii ndo zawadi mume wangu. Kweli ndo zawadi umekuja huko, oh, mimi nimekuletea zawadi, mimi nikadhania niletea iPhone, nikadhania niletea nini? Hii kweli hii ndo zawadi. Kwa hiyo hapo umekaa wasubiria asante yangu kisa ni hichi kijora. Hichi. Haya nataka nikwambia asante, haya asante. Asante. Utaoza, yani sina asante na wewe kupitia hichi kijora.
Nilijua kuna utulivu kwenye ndoa, mbona sioni? Nilidhani kuna amani kwenye ndoa, mbona sioni? Siamini yamenikuta mimi, ndoa chungu, nipo kitanzi,